Kama nilivyosema, kwa madhumuni ya chaguzi ambazo zinaendeshwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mgombea tutakayemuongelea hapa ni yule wa udiwani, nafasi kiti cha udiwani, kiti cha ubunge, kiti cha urais na makamu wa rais. Sasa na sheria za uchaguzi kama nilivyozitaja hapo awali zimeweka misingi ambayo kila mgombea atapaswa aizingatie ili aweze kushiriki katika uchaguzi. Nitaanza na ugombea wa nafasi ya urais. Ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza ya katiba niliyoitaja imeeleza masharti ambapo mtu anayetaka kugombea kiti cha urais ni lazima awe ameyatimiza ili aweze kugombea nafasi hiyo. Mojawapo ya sharti ni kwamba mtu huyo, mgombea huyo lazima awe raia wa kuzaliwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awe ametimiza umri wa miaka 40, awe ni mwanachama na mgombea aliyependekezwa na chama cha siasa. Kutaja tu kwa ufupi wake, lakini kwa uelewa zaidi, ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza ya katiba imebainisha sifa ambazo mgombea anapaswa kuwa nazo ili aweze kugombea kiti hicho na kumfanya yeye aweze kushiriki katika uchaguzi unaoendeshwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa nafasi ya makamu wa rais, hali kadhalika sifa zimebainishwa, ambapo sifa zake hazipishani na sifa za ugombea na kiti cha urais, kwamba pia lazima ametimiza miaka 40, awe raia wa kuzaliwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zimebainishwa sifa zote ambazo mtu anapaswa kuwa nazo ili aweze kugombea kiti hicho. Na hali kadhalika kwa nafasi ya ubunge, ibara ya 67 imebainisha ni sifa zipi mtu anayetaka kugombea kiti cha ubunge anapaswa kuwa nazo. Awe raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefikisha umri wa miaka 21, asiwe ametiwa hatiani kwa makosa ya kukiuka kulipa kodi ya serikali. Sifa zote zimebainishwa hapo ili mtu aweze kuweza kugombea. Kwa kuweza kukamilisha haya, ndio hapo mtu utaona kwamba wajibu wake ameutimiliza, basi anaweza kupata nafasi ya kuweza kugombea. Hali kadhalika kama nilivyosema, uchaguzi wa Tume ya Taifa, shughuli za Tume ya Taifa ya Uchaguzi pia zinaendesha uchaguzi kwa madiwani wa Tanzania bara, ambapo vile vile kifungu cha 39 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa sura ya 292 sifa za mtu kugombea kiti cha udiwani zimebainishwa. Ni lazima awe raia wa Tanzania pia, awe ametimiza umri wa miaka 21, awe anajua kusoma na kuandika kwa lugha ya Kiswahili au Kiingereza. Utaratibu unaofanyika ni yuko kwa mujibu wa sheria ni kwamba baada ya bunge kuvunjwa, tume kwa mujibu wa sheria inapaswa kutangaza tarehe kwa ajili ya uteuzi wa wagombea. Kinachofanyika kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni kuteua sasa wagombea kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa ya kikatiba na ya kisheria kama nilivyoyabainisha hapo. Je, huyu mtu kaleta fomu ya uteuzi, anataka kugombea kata fulani, jimbo fulani, nafasi ya urais, ametimiza masharti yaliyowekwa na sheria? Kwa hivyo mchakato unaanza katika vyama ambao tume hauna mamlaka nayo. Wakishakamilisha michakato yao, siku itakayotangazwa na tume watapewa fomu ya uteuzi, watajaza na watawasilisha. Na baada ya kuwasilisha kwa mamlaka husika, kwa ngazi ya kata watawasilisha, kwa ngazi ya jimbo watawasilisha kwa msimamizi wa uchaguzi hali kadhalika, ambao wote wakati huo wanakuwa watendaji wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na kwa ngazi ya rais zitawasilishwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuangalia, je, yaliyobainishwa katika ibara ya 60, ibara ya katiba yote yamekamilika, ibara ya 39 yote yamekamilika, na ikiwa yamekamilika basi mtu huyo Anatangazwa kuwa ndiye mgombea wa chama fulani kwa nafasi au kiti cha rais. Kwa hiyo anayebainisha kwamba je, huyu katimiza vigezo vya kugombea au hajatimiza ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kutokana na ngazi ya uchaguzi wa eneo husika, ikiwa kwa udiwani kwa ngazi ya kata, ikiwa kwa ubunge ngazi ya jimbo, na ikiwa kwa rais ni kwa ngazi ya tume.